Ni Damian Evans. Mtazamaji, miili ya watoto watatu wenye umri wa kati ya miaka 12 hadi 13 waliotoweka katika eneo la Buruburu hapa jijini Nairobi imepatikana katika eneo la Kabete na mshukiwa wa utekaji nyara wa watoto akikamatwa na maafisa wa polisi. Polisi wanashuku mwanamume aliyekamatwa alihusika katika utekaji nyara na mauaji ya watoto wengine ambao bado wanatafutwa kufikia sasa. Mshukiwa alielekeza polisi kulikokuwa miili ya watoto hao, na taarifa za hivi punde zinasema kwamba mwili wa mtoto huyo watatu aliweza kupatikana akiwa katika maeneo hayo hayo. Mwandishi wetu Sirajur Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Wavulana wawili walitekwa nyara, moja kutoka eneo la Biafra Isili na mwingine eneo la Majengo. Wawili hao Charles Opindo Bala mwenye umri wa miaka 13 na Junior Mtuku Musyoka mwenye umri wa miaka 12 walipatikana wakiwa wameuawa katika eneo la Kabete. Polisi walipata miili miwili, mmoja ukithibitishwa kuwa Mtuku aliyeripotiwa kutoweka tarehe 7 Julai mwaka huu.
Alitupa hii kicheka ya Kabete, na nilienda City Mortuary nikathibitisha nimempata hapo.
Familia ya Mtuku ilielezea KTN News kuwa marehemu alitekwa nyara majira ya saa 2 usiku siku hiyo, na kisha simu ikapigwa kudai fidia ya shilingi 50,000 ili aachiliwe huru.
Nikapigiwa simu na mtu na simjui, akaniambia anataka 50K. Nikamwambia kuhusu nini, akasema ule mtoi. Nikamwambia ni sawa. Kutoka hapo nikarudisha ripoti yangu kwa police station ya Shauri Moyo, na mtu akaendelea kunipigia simu akisema ataua mtoto akiipata.
Anaweza simamisha mboma.
Familia inasema hawakufahamiana na mshukiwa huyo, na sasa kifo cha mtoto wao aliyekuwa na ndoto ya kuwa mwanasoka ni pigo kubwa kwao.
Sasa huyo mtoto alikuwa mtoto mtiifu sana na alikuwa na bidii sana. Hata hiyo timu alichezea mpaka wakapewa kikombe. Ako na vikombe mbili kwa nyumba sasa hiyo mchezo ya mpira. Na hiyo siku alipotea alikuwa ametoka hiyo zoezi. Sasa mtoto alitoka shule akaweka manguo, kuweka manguo mtoto akaenda mchezo na mtoto akapotea.
Mshukiwa ametambuliwa na polisi kama Mestan Milimu Wanjala mwenye umri wa miaka 20, na baada ya kukamatwa aliwaelekeza polisi hadi eneo alikoficha miili ya watoto hao wawili.
Wenye wamenisaidia wa police station ya Shauri Moyo wachukulie huyo mtu hatua, watoto wote aliua aonjewe, aseme anapeangwa na kina nani, kama huyu wangu aseme alipewa na nani na alichukua akaua kwa nini.
Maafisa wa upelelezi wanaamini kuwa mshukiwa ana washiriki ambao sasa wanasakwa katika mtandao huo wa utekaji nyara. Mshukiwa huyo wa utekaji nyara na mauaji ya watoto hao wawili anazuiliwa ndani ya kituo hiki cha polisi cha Shauri Moyo akitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Katika